Mwenyekiti, kwanza haina haja ya kukusalimia. Mwenyekiti, na jambo langu limenileta hapa, naomba unielewe, unisikilize kwa umakini.
Jambo gani hilo?
Mapenzi yameleta utata kwenye familia. Mapenzi, unaweza kuindwa kama swala kisa.
We vipi, mbona sikuelewi?
Yaani dada wewe tatizo lako ndio hilo. Yaani wewe siku moja utakuja kusikia mimi nimeuawa, umetulia tu hapa nyumbani.
Yaani wewe sasa mimi naona utakuja kunitoa roho. Shida nini sasa, mbona unahema hema hivi?
Unamwona kijana hapa bondeni hapa chini hapa chini hapo ukinyosha hapo kwenye mti wa mwembe hapo. Sijui anaitwa nani huyu?
Nani? Fani unamwongea safari.
Huyo huyo. Eh, huyo huyo. Huyo anamchezea mdogo wangu. Mdogo wangu sasa hivi hasomi. Hivi anajua anavyomsomesha mdogo wangu kwa shida, mimi nateseka, nahangaika kwa sababu yake. Lakini wao anakuja kumletea picha za mapenzi. Mwenyekiti, mtakuja kuniona mbaya mimi kwenye hichi kijiji.
Sawa kijana. Sasa kijana, hayo ni mambo ya kifamilia ya kukaa mkayajadili mkamaliza, sio ya kuyapeleka moja kwa moja kwa mwenyekiti. Kaa kwanza kama familia, muitane, myazungumze. Yakishindikana ndio mlete kwangu.
Naomba fikisha hizi taarifa nyumbani kwao. Mwambie achane na mdogo wangu. Hivi anajua anavyomgharamia. Namsomesha. Mimi kutwa viatu, oe, oe, vishakatika hapo. Kwa sababu ya mdogo wangu najibana ili msomeshe ada ya shule ipatikane. Lakini wao anakuja kumchezea. Mwenyekiti, naomba ongee nao. La sivyo, takachokifanya hapa kwenye hichi kijiji mtakuja kuniona mimi mtu mbaya. Mimi sitaki lawama. Naomba ongea na familia yake, achane na mdogo wangu. La sivyo, mtakuja kuniona mimi mtu mbaya. Nimemaliza hapa.
Mapenzi yameleta utata kwenye familia. Mapenzi, unaweza kuindwa kama swala kisa.
Dada, nilikuwa nakimbizwa huku nyuma na kikosi cha Brown. Huyu jamaa mimi atakuja kuniua dada.
Hata mdogo wangu mimi sijui nikwambiaje. Hivi wewe kwenye hichi kijiji chote umekosa dada mwingine wa kumpenda tofauti na ule dada wa watu? Mpaka yule tu. Mpaka waje kukutoa roho ndo utakubali sasa.
Dada, mimi siwezi nikampenda msichana mwingine kwenye hichi kijiji. Tayari nishamchagua yule. Sina nguvu hiyo tena kuchagua mtu mwingine. Nampenda sana yule dada.
Sikiliza mdogo wangu nikwambie. Unajua tumebaki mimi na wewe ni wawili. Sasa unavyokuwa wanakufanya fanya hivi, wewe unafikiri mimi roho yangu itatulia?
Dada, mimi yule ndo tulizo la moyo wangu. Basi naomba tu nishauri basi. Mimi nifanyeje?
Sasa mdogo wangu mimi nitakushaurieje? Na ndo hivyo kaka yake ashakataa katu katu, hataki wewe uwe na mahusiano na mdogo wako. Mimi nitakushauri kipi? Na unamjua yule ni mwehu, unataka kutoa roho kweli.
Dada.
Sijui mimi nitabaki na nani.
Sasa dada, ukisema hivyo mimi nanisikitisha kabisa. Naomba tu ushauri wako tu mzuri. Mimi nifanyeje?
Sasa mimi nakupa ushauri gani na wakati ushauri naokupa hutaki? Mimi nakwambia uachane na mtoto wa watu unielewi. Unataka nikupe ushauri gani tena mwingine?
Sasa dada, naomba tu nishauri tu vizuri.
Ndio nimekwambia achana na dada wa watu. Kwani shida si kuachana na dada wa watu?
Siwezi bwana. Dada, mimi siwezi, nishakwambia. Yaani mimi nishazamia. Nitaachana naye kivipi sasa? Tujagombana nitaachana naye kivipi dada? Please nakuomba tu nishauri.
Ndio hivyo, wewe ni mdogo wangu, utakuweka wapi? Na ushashikwa na mapenzi. Sema tu cha kufanya wewe. Sikiliza. Basi huu unajitahidi. Yaani muwe mnaonana mara mbili kwa wiki au chochochocho sehemu fulani hivi. Usiwe na kuonaona ya kujificha ficha. Ukiwa unafanya hivi sasa akikukuta unamjua yule, kitakachotokea huko mimi nitahadisia. Ujue hapa mimi nabaki yatima.
Haya basi dada, mimi nakushukuru sana. Ngoja basi mimi ningie ndani. Maana hapa yani naoga sana, atanikuta hapa.
Wewe nenda, nimekuachia chakula mezani, kaangalie chakula ule, alafu lale. Mimi naandaa chakula cha usiku.
Yameleta utata kwenye familia. Unaweza kuindwa kama swala kisa. Elimu yako inaweza kuharibika kisa. Jamaa na marafiki wanaweza kukutenga kisa. Fani.
Oya msela.
Ah, oa.
Oya Runda.
Oa pilipili langu.
Oya we.
Pilipili la kitaa.
Oya ndo hizo.
Au sio?
Oya ndo natula.
Mwanangu wewe vipi, uliko wapi? Mwanangu nimekupigia tangia asubuhi, simu zangu upokei, napiga sijui kama simu yako ulikuwa umeweka chooni, sijui kama umewazima ule kinega wako mwenzako kule sielewi.
Oya si unajua mimi msela nikaona miskuli ikabidi niwahi chapo. Nimecheza lege mpaka nafika hapa.
Acha hizo zako mwanangu.
Nimecheza lege hapa mtaani watu wanaona sema wewe dogo vipi na haraka wapi?
Oa, unajua mwanangu, unajua mimi asubuhi nimeletewa miayusho sana ujue. Nimeletewa miayusho mpaka mimi mwenyewe hapa. Oa, mimi akili hapa zimenifyatuka na zimetoka, sijui kama zipo kwenye miti huku, sijui zipo kwenye mashamba.
Na nani na?
Si unamwona mwenyekiti hapa?
Unamuona mwenyekiti wetu nampata.
Huyo huyo. Pigo mwanangu anataka kuleta mwanangu sizo. Pigo wanazotaka kuleta. Kisa mdogo wangu. Ah, we. Mimi naoa mtu mwanangu.
Oa. Ili tuelewane mwanangu, naomba nitoe kinali hapo kilai tafuni niwashie.
Mwanangu hebu chochoma hilo dude kwanza mwanangu.
Najikuta moto ndo huu.
Ah.
Nilitoe nali.
Choma kwanza. Unasikia? Mimi ndo nilikupigia asubuhi hapo, wataka nikupe mchongo.
Mapenzi yameleta utata kwenye familia. Mapenzi unaweza kuindwa kama swala kisa. Mapenzi elimu yako inaweza kuharibika kisa.
Ndio umeisha hapo. Yaani hapo kama ukumbuke basi umeenda.
Jamaa na marafiki wanaweza kukutenga kisa.
Kweli amini. Sasa wewe ukumbuke ulivyoviandika, tusema hapo umeandika nini?
Ila mimi siwezi nikafeli. Wewe mwenyewe unajua.
Nisubiri sasa. Kwa nini unadhani ni mbali?
Na wacha tu mimi nipite afu naenda nyumbani, tutaonana kesho.
Rafiki yangu bwana, mimi na shida.
Shida gani tena?
Hebu leta mwanangu ile dude kwanza.
Ngoja ni bosi. Ndio aliwasha mwanangu.
Ah, mwanangu wewe mdogo wangu siku hizi vipi mbona una heshima mwanangu, unanionyesha vidole au?
Basi chukua, si unajua. Mimi nakuamini.
Unasikia? Huyu mwenyekiti so oh.
Oa moja tu. Choma moja afu nirudishie, maana sija bosi toka morning sijaishi.
Oa. Udogo si unamuona udogo? Udogo ukipiga korosi hapa chini hapa, si kuna mwembe pale?
Nakuona ule mwembe mkubwa.
Unaona? Ule dogo pale anaishi pale chini ya mwembe pale.
Yeah.
Udogo mfupi mweusi huyu ana sura mbaya kama nyani huyu.
Namuona, namuona, namuona.
Ngedere huyu. Anaishi na dada yake huyu.
Yeah.
Huyu sijui anaitwa nani huyu.
Si nani yule dogo.
Fani. Fani huyu.
Ah. Nampata.
Sasa jifanyia anajua mapenzi. Atembea na mdogo wangu huyu hapa. Huyu sister na huyu mdogo wangu hapa.
Usiniambie kwa hiyo dogo.
So nisikwambie ndo nishakueleza. Atembea na mdogo wangu.
Sasa mapenzi na mdogo wako wapi? Alafu na yule dogo mtu mwenyewe nyani ana shida na watu.
Sikiza nikwambie mwanangu. Siku hizi mdogo wangu hapa hasomi, hafanyi chochote. Masomo ndo usiseme. Mimi siku hizi mwanangu mimi naosha vyombo hapa. Oa, mimi cheese board mwanangu mimi naosha vyombo.
Unaosha vyombo msela?
Msela.
Alafu sister yupo.
Oa.
Eti anadekelea kisa mapenzi.
Mpaka sasa hivi mimi uniform nafulia mimi. Sijui anakuaga wapi. Kisa ule dogo. Oa, sikia sasa ni hivi.
Anyway, tuachane nayo.
Nisikilize.
Hebu kwanza leta kitu.
Tulia.
Leta kitu mwanangu wa Rose unajua mwenyewe.
Tulia.
Au sio?
Sikia sasa. Udogo. Wewe tunapomuona. Unasikia? Unapomuona
Napomuona.
kimbizana naye.
Udogo huyu.
Ufanye yani popote unapomuona mpige. Oa, mimi nakuamini unajua mwanangu wewe askari wangu. Hujawahi kunidondosha wala hujawahi kuniangusha.
Ah ah.
Ushaiona? Popote unapomuona piga.
Mapenzi yameleta utata.
Amenikataza. Sijui hata nifanye nini rafiki yangu, hebu nishauri nifanye nini mimi?
Sasa sikiliza nikwambie. Wewe bado ni mtoto mdogo, bado unasoma. Mimi naona tu achane naye kwa vile vile tu kakako alivyokuambia. Mimi naona tu niungane naye. Sababu mimi sioni kitu kingine cha kukwambia wewe.
Rafiki yangu bado nishauri kitu kizuri na niambia niachie na Fani. Unajua ni kiasi gani ninachompenda Fani? Mimi siwezi kumwacha. Hebu nishauri kitu kizuri bwana.
Sikiliza nakwambia, sio kwamba mimi nakuchukia. Mimi nakupenda tu kama rafiki yako. Na mimi siwezi nikapenda wewe uteseke. Mimi nakwambia hivyo kutokana mimi mwenyewe na hali yako unayoiona. Bado wewe ni mtoto mdogo sana. Kaka yako anahangaika na kusomesha wewe ili mradi baadaye uwe na maisha mazuri. Sasa hapo mimi sioni mimi cha kushauri kingine. Mimi naona tu achane naye. Uendelee tu na masomo, labda baadaye kama utamaliza masomo bado yupo utaendelea naye.
Huwa na mimi unanielewa mimi msela hapa afu mimi oa ula msamba mbelenya afu mimi dogo najua yani afu dogo mimi na itikeli afu mimi na timu sheria afu mimi sheria zangu nazitunza mwenyewe Yule dogo mimi akileta ubabe akileta usenge mimi dogo naishi naye getoni si unajua?
Mwenyewe. Umo umo. Oh, sikia mwanangu.
Naam.
Mimi action yoyote ile fanya. Wewe mkate mguu, umoe macho, umoe ulimi. Fanya, mimi I don't care. Huyu dogo kashanipanda kichwani, alafu ajue kama mimi ni mafia mtu wangu. Wataniona mbaya kwenye hichi kijiji ujue. Oho.
Ula msamba mbelenya miaka mingi hatujafilimba ulembe oa. Yaani hapa tunaishi nao.
Umo umo.
Kwa mimi sikia afu oa Kitu kimoja, wewe unaishi na dadake, mimi naishi na mdogo wake. Fule dogo nyani mimi namchukua.
Au sio?
Ya, unajua yani kumua nyani utazame usoni.
Chincha.
Lakini mimi dogo namuua na mtazama uso. Yule nyani anitii kitu kwangu.
Chincha chinchiani.
Ya, afu Yeah.
Yes, kataka huku. Ngoja mimi nimlete hapa sasa. Hapa si ndo tunapajua.
Tunapajua hapa.
Mimi nishamalizana na wewe. Popote unapomwona udogo. Zoom. Alafu mimi ikiwezekana ndio unaambia. Alafu jogo naambia uone una ushahidi fulani na kidole umekuja nacho umepiga kabisa. Kata kidole niletee ushahidi.
Oe. Shida na mdu kabisa. Dogo na muenza na lote kwa kwani dogo yani yule dogo. Alafu kwanza unajua mimi msela siongee na Babiloni.
Ushaona?
Alafu yule Babiloni hana kitu kwangu.
Mimi basi mimi nimekaa hapa nimetulia maana nishavurugwa mwenyekiti mwenyewe kakanyaga. Alafu ujue mimi wewe mwenyewe nitawasomea kesi ujue mimi naangalia tu wajuaji mimi ninavyoteseka kwa mdogo wangu. Mimi hapa nimetulia mwanangu.
Wewe yenyewe ina noma kama ni hiyo hiyo imepenya.
Mimi nafikiri tutakutana baadaye kule kijiweni, nitakuja mida mida. Sasa hivi siko sawa, nipo hapa nimetulia.
Kwa kama mchongo ndo huo, wamekuja ninyae.
Baadaye.
Ngoja nikanyagie dogo tutaonana baadaye.
Nenda kucheki baadaye mwanangu. Shavurugwa hapo.
Mapenzi yameleta utata kwenye familia. Mapenzi unaweza kuindwa kama swala kisa.
Rafiki yangu kweli umenimaliza. Hebu niambie cha kufanya bwana.
Basi tofauti na hiyo hapo, acha tu mimi nikwambie hivi. Kutokana na hiyo hali wewe mwenyewe unamjua kakako jinsi alivyo. Mimi naona basi tu hata angalau mbadilishe hata mazingira. Yaani pale mpokuwa mnakutania basi mbadilishe, mwe mnakutana sehemu nyingine, na isitoshe wewe unaangalia basi hata muda unaotumia kwa naye. Sababu wewe ni mtoto wa kike. Ili mradi baadaye usije ukamletea matatizo fani au wewe ukaingia kwenye matatizo.
Bora hata nifanye hivyo, lakini kumwacha wewe siwezi.
Najua ushaingia. Haya bwana, basi acha tu mimi niende nyumbani. Tutaonana kesho shuleni.
Elimu yako inaweza kuharibika kisa mapenzi. Jamaa na marafiki wanaweza kukutenga kisa mapenzi. Funny and a bad, hiyo ndio mapenzi. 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 Mapenzi.
Mbona kama tunazuia dadake tunaongea na gengi road, kuna nini?
Unataka kujua shida? Hivi wewe, nataka nikuulize wewe na Brown, mnatafutia nini familia yetu? Mna shida gani na familia yetu? Shida nini haswa?
Unajua nikwambie kitu. Wewe na mdogo wako, ungemshauri kwanza mdogo wako kama anapenda maisha yake, akachana na yule mtoto. Umeona? Maana kwanza mimi siongee na mafuta, mimi naongea na wewe. Kwa hiyo usinitishe kwa chochote kile. Umeona? Mimi siongee na mafuta, mimi naongea na wewe. Kwa kama unaongeza maji, mimi nacheza lege.
Haya, sikiliza nikwambie.
Unaniambia nini mimi nacheza lege?
Yale ni mapenzi ya watu, nyinyi na wahusu nini? Kinachowauma ni kipi?
Mapenzi yameleta utata kwenye familia. Mapenzi. Unaweza kuindwa kama swala kisa. Mapenzi. Elimu yako inaweza kuharibika kisa. Mapenzi. Jamaa na marafiki wanaweza kukutenga kisa. Mapenzi. Funny and a bad, hiyo ndio mapenzi.
Webera. Webera. Sio.
Mapenzi. Mapenzi.
Ulifikaje lini hapa?
Nimekuja asubuhi. Nani kakwambia nipo?
Nilijua tu nilifika pale nikanusa nikajua lazima utakuwa hapa.
Unadanganya, kuna mtu kakwambia.
Twende pale basi nakwambia kitu.
Yaani mnakosa kumpenda mama yenu, mnamjali yani mtoto wa watu yani. Umeona? Mnamjali mtoto wa watu, afu wenyewe hamjui amezaliwa vipi, hamjui amekuaje. Afu nyinyi kwanza mnataka vita, mnajua vita? Nakuuliza, mnajua vita?
Sasa sikiliza, kama ni vita, kamwambie huyo mwehu mwenzako. Akilianzisha jua sisi wenyewe tunaweza kulicheza.
Mapenzi Yameleta utata kwenye familia. Unaweza kuindwa kama swala kisa. Elimu yako inaweza kuharibika kisa. Jamaa na marafiki wanaweza kukutenga kisa. Funny and a bad, hiyo ndio mapenzi.
Fani, mbona umebadilika ghafla?
Hivi Bella, nikuulize.
Nieleze.
Kwa mfano ametokea mtu akupa pesa. Ni kiasi gani cha pesa anaweza kukichukua ili mradi wa China mimi?
Fani, siwezi nikachukua kiasi chochote.
Sasa ni hivi Bella, kulingana na changamoto ya mapenzi yetu, mimi nilikuwa tu nimeona tu kama itawezekana tuachane basi kama kwa muda tu kidogo, ili mradi upate amani na mimi nipate amani, maana kakako ni mkali sana.
Fani, unasemaje? Tuachane kweli Fani?
Yameleta utata kwenye familia.
Fani, sikiliza. Wewe ndio kila kitu kwangu Fani. Wewe ndio mwanaume wa ndoto zangu eti. Ukiniacha utaniacha na nani Fani? Kumbuka wewe ndio kila kitu kwangu Fani. Alafu mimi nakutegemea wewe tu Fani.
Bella, mimi sio kwamba nafanya hivi kwa sababu sikupendi. Mimi nahofia maisha yako, kakako ni mkali sana.
Mapenzi yameleta utata kwenye familia.
Mwenyewe najihofia na familia, mimi nitafanyaje? Tufanye basi hivyo basi hata kidogo.
Kama shida ni kakaangu, mimi nitaongea naye. Atanielewa.
Hivi Bella, kweli wewe kwa akili yako unafikiri kaka yako atakubali mimi na wewe kweli tuendelee na mahusiano au tuendelee kupendana?
Nimekwambia Fani usijali, yule ni kakaangu mimi. Nitajua ni namna gani ya kuongea naye. Alafu na kitu kingine, sio eti anachukia tuwe na mapenzi na wewe. Hapana, ananihofia mimi. Mimi ni mwanafunzi. Ila kwa hilo mimi tu naona haina shida. Mimi nitazungumza naye, atanielewa. Na isitoshe mimi mdogo wake.
Basi sawa, mimi nahisi haina shida. Nishakwambia wewe ndio mwanamke wa ndoto zangu. Nakupenda sana Bella mimi, kuliko unavyonipenda wewe.
No. Mimi ndo nakupenda zaidi.
Aya basi, nenda kafue, baadaye kama itawezekana tukutanie pale pale, sawa?
Aya.
Aya.
Bye.
Bye.
Mapenzi yameleta utata kwenye familia. Unaweza kuindwa kama swala kisa.
Sasa mzee wangu, mimi nakusikiza wewe, shaitikia wito wako.
Ndio, nashukuru kwa ujio wako. Na kitu kingine, mtu anapokuwa amekuita ili akupe ushauri, anakuwa amekupenda, anakuwa anapenda maisha yako. Ila kikubwa ambacho naweza nikakwambia, achana na yule mtoto wa kike. Kwanza yule mtoto wa kike bado ni msomi, bado anasoma. Miaka yake haijamruhusu kuolewa. Ana miaka 15. Sawa. Ila kwa ushauri na kuomba uachane naye. Mabinti humu kwenye kijiji ni tele. Wanajaa. Kule kwa Shabani kuna mabinti watatu. Sijui kule kwa nani kule kuna wengine wawili. Unaweza ukapendana naye. Ukaachana mtoto wa watu akaendelea na masomo.
Hivi mzee, nikuulize kitu kimoja. Wewe mtu ametokea mtu anakwambia achana na yule mtu, hamjagombana, hamna chuki yoyote. Hivi ungekuwa kwenye upande wangu, yani ungefanyaje? Mimi niachane na mtu sina chuki naye, sijagombana naye, nitaanzia wapi hilo mzee wangu mimi?
Mapenzi yameleta utata kwenye familia. Unaweza kuindwa kama swala kisa. Elimu ya
Dadake. Vipi ndugu yupo?
Hayo.
Tena nikiongea na wewe sio mbaya. Umeona sasa? Nataka kukuuliza kitu kimoja wewe. Hivi unaona mimi nifanye nini ili unielewe? Nikupe kitu gani ili ujue mimi kama nakupenda?
Sasa kijana, ujue nakupenda, napenda maisha yako. Sawa? Na ndio maana nikakuitisha. Sasa sikio la mbuzi limekataa kusikia mapema. Limekuja kusikia liko ndani ya chungu. Haya nakwambia uende umezingatia.
Sawa? Wahenga wakamalizia, unapokata la mkuu huvunjika mguu.
Mzee, mimi naomba tu sio kama vile tu tunaongea mambo mengi kama vile tunaimba tarabu. Mimi nimeshakuelewa na kushukuru tu kwa ushauri wako. Ila hilo kwangu sijui kama itawezekana kamwe. Na kushukuru tu umeniita tu kama mtoto wako umenishauri. Asante sana.
Na mimi sitaki wewe upoteze maisha. Bado nakupenda.
Mzee, mimi hata nikipoteza maisha kwake haina shida. Mimi nishajitoa mwanga. Mimi na yule mimi nampenda sana. Nipo tayari kupoteza maisha kwa sababu yake. Kwa hiyo tu mzee wangu tu mimi tu acha tu nikushukuru tu. Sawa, mimi nakushukuru lakini kuniambia mimi niachane naye mzee hiyo yani haingii akilini mzee. Sawa?
Hamna tatizo.
Acha mimi niende tu nashukuru lakini mzee wangu itakuwa ngumu sana.
Yameleta utata kwenye
Kweli?
Yeah.
familia. Unaweza kuindwa kama swala kisa.
Ama nataka yule mjinga mimi nimuue nikamfikie kwenye kaburi lake mwenyewe afu namfikia mimi totomoko.
Mama, mimi sipo sawa, sitaki kuongea na mtu.
Haupo sawa. Hivi kabisa wewe unaona unapenda, yaani unapenda mazingira kuishi na washamba. Afu si wenye masira hapa tupo. Wa. Nasemaje? Kwa taarifa yako mimi sipendezwi na kukuona upo pamoja na yule mjinga.
Tena uishie hapo. Fani sio mjinga, labda wewe ndo mjinga. Alafu kitu kingine, wewe endelea kuropoka hivyo hivyo na unayoongea yote namfikishia kaka hivi hivi, wewe zidi kuropoka.
Wewe mchumba tunakuelekeza, wewe mchumba, nani mshamba?
Hebu muone.
Mshamba yule mjinga mwenzio. Hivi unaona mimi ningekuja hapa na miguu yangu yani kujenga ujinga na jitu akili na kuja kuambia vitu kama hivi kakako ajui. Kakako anajua. Kwa mpaka mimi nakwambia hivi kakako taarifa nayo. Afu wewe sometime nyingi wewe unajichomoa akili. Mimi nakubembeleza na kuleta huku kushoto kulia hutaki kuelewa, unaona?
Kwa umeyapanga na kaka, si ndio?
Sijapanga na kaka wewe.
Wewe.
Esho bro.
Kwema.
Kama kawa. Kwema bro.
Sister, mambo?
Poa shamba.
Marhaba. Vipi? Mbona wewe kama amenuna? Kipi kinaendelea?
Nilikuwa namuelekeza kuhusu ile mshamba yule dogo nini.
Aendelea kununa na dawa yake ipo jikoni ipo nachemsha na muda sio mrefu tunainywa. Kaona? Poa, sikia sasa.
Chana naye.
Poa, amka kati mwanangu, weka fresh. Huu dogo mimi nawashanipanda kichwani sana, unaona?
Ah, udogo sio poa.
Afu mimi nakuelekezaga naona unanizunguka sana, unapiga anakonda nyingi, mimi sikuelewi mtu wangu.
Ndio hivyo nilikuwa napita hapa nikwambia nimeenda kumsearch. Ndio kumsearch. Nitakumsearch kitani. Yaani popote alipo mimi lazima nifike kwa siku ya leo.
Mapenzi yameleta utata kwenye familia. Mapenzi. Unaweza kuindwa kama swala kisa. Mapenzi. Elimu yako inaweza kuharibika kisa. Mapenzi. Jamaa na marafiki wanaweza kukutenga kisa. Mapenzi.
Afadhali nimekukuta.
Ehe. Una shida na mimi?
Nina shida na wewe. Nimekuja kukuuliza kwa nini unamtishia maisha mdogo wangu?
Mdogo wako?
Eh.
Kwa hiyo ndo marijali wa mapenzi.
Hiyo ndo shida.
Mapenzi yameleta utata kwenye familia. Mapenzi. Unaweza kuindwa kama swala kisa. Mapenzi. Elimu yako inaweza kuharibika kisa. Mapenzi. Jamaa na marafiki wanaweza kukutenga kisa.
Mambo. Bye.
Funny and a bad, hiyo ndio
Wewe vipi, mbona mnanuna sana jamani?
Hamna bwana.
mapenzi.
Kweli.
Ndio kawaida kila siku nikitoka shule. Yaani mimi nisipoongea, yaani yeye hawezi kuongea.
Ah, unadanganya rafiki yangu.
Inaonekana. Vipi kuhusu shule? Alafu nyinyi inaonekana mnafeli sana shuleni, si ndio hivyo?
Sisi hatufeli.
Hamna.
Eh.
Au sio? Sasa sikia nikwambie kitu mama. Sikia, afadhali hata nimekupata. Naomba umkanye mdogo wako achane na mdogo wangu. Hivi anajua mimi ninavyoteseka namsomesha mdogo wangu. Yeye analeta usharikani hapa, analeta usalmanikani hapa, mapenzi hao kuchikuchi kwa mdogo wangu. Oya, sikia, na bahati nimekupata. Naomba umkanye mdogo wako achane na mdogo wangu. Wewe tulia hivyo hivyo. Tulia hivyo hivyo. Mimi nikiwa naongea mistaki mtu anitemea mate. Tulia hivyo hivyo, mimi ndo naongea.
Sikiliza nikwambie, oya bro. Yule dakika za mwisho elewa ni mdogo wangu mimi. Alafu mimi kwa mdogo wangu mimi, yani ukigusa yule unanigusa mimi, unakuwa umegusa maisha yangu. Mimi sitaki mtu wa kumtishia maisha mdogo wangu. Sijui unanielewa vizuri. Yaani mimi pigo za kumchezea maisha mdogo wangu sipendi kabisa. Tena nimekuja kukupa taarifa, yani nimekuja kukuambia tu kama taarifa, sitaki umtishie maisha mdogo wangu. Kama ni huyo mdogo wako alimpenda yeye mwenyewe. Unasikia? Tena mapenzi hayalazimishwi, amependana zao. Kama mdogo wangu ana mapenzi kama ya Salman Khan, waache na mapenzi yao.
Poa, unateremka unashuka. We maji ya bahari, maji ya bondeni.
Maji ya baharini au ya ziwani.
Au sio? Sikia nikwambie kitu. Poa, mi simba kwenye huu msitu nitakuja ni wawindo wote. Unasikia? Poa, dakika za mwisho mdogo wangu anazingua. Mi mdogo wangu siku hizi oa, mimi najua mimi ninavyoteseka mimi. Namsomesha kwa gharama. Mimi sasa hivi sili mchana mpaka hivi viatu vangu vishakatika kwa sababu ya mdogo wangu mimi. Alafu nyinyi mnataka kuteta mapenzi au sio? Oa. Oa. Amnijui.
Sasa sikiliza nikwambie, mdogo wangu namuunga mkono na ataendelea kupendana na mdogo wako na hawaachani.
Oho.
Alafu mdogo wangu hutomfanya kitu chochote kwa sababu sisi ndo mkwantwa wewe unajifanya unaweza. Mimi mwenyewe mwehu vile vile nikiwehukaga na weukaga. Unanisikia vizuri? Kwa hiyo huu mtaa umetukuta wewe, hutujui, huyu mtani wa kwetu. Kwa hiyo inabidi utulize mshono.
Sikia, nakupa mdundiko kwenye hichi kijiji waje wanione mtu mbaya. Nakuja kufanya kitu kibaya wewe.
Wewe mwenyewe hunitishi. Mimi mwenyewe mbaya vile vile. Alafu ukiendelea kuingia kwenye anga zangu, utaingia kwenye 18 zangu, utaelewa mimi mwanamke ama mwanaume. Wewe utakuja kujiona mchumba tu, alafu wewe mwenyewe mzuri tu Zuchu.
Oho. Sikia, hiyo mibwabwaji unayoongea mtu wangu. Ngoja. Mimi ni simba kwenye huu msitu.
Sasa mimi nakwambia hivi, nimekuja kukupa taarifa tu, ukae ukijua hivi.
Nakuja kukuonesha mimi ni nani.
Achana na maisha ya mdogo wangu, wewe dili na mdogo wako.
Oh, apotea bana.
Ndio hivyo sasa, nishakupa taarifa.
Unabwabwaja sana. Hapa mtaani kwangu mimi naweza kufanyia kitu chochote kile.
Taarifa imekufikia wewe, unitishi kwa lolote wewe, mchumba tu.
Au sio? Fara katokea wapi subiri subiri wote na nuksi nuksi.
Mapenzi yameleta utata kwenye familia.
Jamani, mimi naona kwanza niwaache, mimi nitangulia atanikuta nyumbani.
Na hisa haina shida tu, akitoka tu atakuja kuangalia kama kuna mambo mtamaliza fresh.
Sawa, baadaye.
Haya.
Wewe wahi kurudi nyumbani.
Tawai tu. Vipi sasa?
Sawa.
Mbona sina jinunisha?
Mimi mbona sijanua sasa?
Eti. Sasa ni hivi, kesho na appointment gani?
Mimi sina appointment yoyote.
Sasa nilikuwa nataka kama mida ya saa 9 hivi au saa 10. Twende kule juu kwenye ile miti mirefu hivi. Tukavunge upepo pale.
Haina shida.
Kweli kabisa nataka kweli.
Mimi nitakuja, si nipo nyumbani kila siku.
We mshamba.
Mapenzi yameleta utata kwenye familia.
Odi.
Unaweza
We gani?
Oa.
Njoo bana.
Karibu tupo.
Fresh man.
Oa shega.
Kama kao.
Shega. Oa. Mbona kama umevurugwa? Kuna mtu kayakanyaga.
Aise mwanangu kayakanyaga kweli. Sikia, ishu iko hivi. Si unamuelewa huyu mkaka amekuja hizi siku kwenye huyu mtaa wa kwetu.
Huyu hapa nampata huyu jamaa.
Huyo kaka huyo. Aise mwanangu anasumbua sana. Pigo zake sizielewi.
Kafanyeje sasa?
Unajua nini? Si unaona mdogo wangu huyu chali yangu huyo huyo.
Mdogo wetu.
Sasa kile issue iliyoko iko hivi. Unasikia? Si Lama unamuelewa? Si ni mwana yule?
O, alama si mwana yule mselamavi.
Huyo huyo. Sasa kilichopo mimi nataka umfuatilie kidogo kidogo na ule jamaa. Maana wameungana wako hawa wawili. Kidogo kidogo tu umfuatilie, tujue tunafanyeje. Yaani mguu kwa mguu tujue anachokipanga.
Oa we, haitaki tukae kinyonge. Ama jamaa mimi na wamudu. Oa. Sasa hivi tuacheza mchezo wa Kibabiloni.
Au sio? Mimi nakukubali mwanangu.
Shega.
Mimi nafika kwanza nyumbani.
Mnyama sasa hivi mimi nawafuata. Oa.
Wewe timba, mimi natulia nyumbani kwanza.
Mapenzi yameleta utata kwenye familia.
Dogo mimi nitakuita mara mbili mbili dogo. Mpaka uambiwe au? Pastisha dogo. Dogo. Hivi unajua?
Unajua wewe upo na nani pale? Dogo unapenda maisha yako dogo. Dogo sikia dogo jenje nikupange. Yaani wewe kama unajali maisha yako, unapenda maisha yako. Yaani unapenda kujua kesho dogo temana naye yule mtoto. Dogo mimi nakuelekeza. Naongea tena dogo. Kama unajali maisha yako, unapenda kujua kesho, fanya kama unamsahau. Wala hata usimjue tena, usirudie hata kumwaza. Yaani leo futa kabisa kama uliwahi kumuona. La sivyo dogo kesho hujui. Afu hapo nimemaliza. Mimi ndo msela. Kichwa nunda mwili leli. Afu vitu vingine usiulize. Jitusu tu. Mara nyingine dogo. Dogo kijitusu tu dogo, mara nyingine dogo. Utaniona. Fue.
Mbona umekuwa mnyonge ghafla?
Twende tu nyumbani.
Fani niambie, mliongea nini na yeye?
Wewe tu twende, haina shida sana.
Fani unanificha kitu.
Si tupote kwani si tuko tunaenda hivi?
Haya.
Twende tu mama.
Mapenzi yameleta utata kwenye familia. Mapenzi. Unaweza kuindwa kama swala kisa. Mapenzi. Elimu yako inaweza kuharibika kisa. Mapenzi. Jamaa na marafiki wanaweza kukutenga kisa. Mapenzi. Funny and a bad, hiyo ndio mapenzi. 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 Mapenzi.
Sasa hizi mzee, nimekuja kukupa taarifa.
Taarifa gani?
Sitaki mdogo wangu atishiwe maisha.
Na nani?
Yameleta utata kwenye
Oya wewe.
Ah, oh.
familia.
Vipi?
Sana nielekeza.
Safi. Asubuhi yote mwanangu kwa majibani kwa watu vipi?
Kuletea taarifa, yani yule kinyago yule mchongo yule msenge yule. Wewe unipa mchongo kumfuatia dadako.
Nani? Nani? Huu kinega huu ngedele huu.
Ya.
Huu fala, huu fani huyu.
Yupo na dogo lako anatoka shule afu anabembea dogo, mimi ndo nikamwita nikamwambia dogo unafanya nini hapa?
Ehe, imekuwaje?
Dogo maneno. Sema sister kaja mbele sana, si unajua? Mimi nikaangalia mimi hapa siwezi kufanya kitu, si unaelewa?
Unasemaje hivyo mwanangu wewe? Mwanangu mbona nataka kuimba tarabu sana, nataka kukata mauno. Wewe mimi nilikwambiaje? Nilikwambia yule dogo popote unapomuona piga.
Poa, usinifundishe kazi.
Sio kwamba nakufundisha kazi, mimi nilichokuelekeza ni hivi, yule dogo popote unapomuona mpige. Yaani hakikisha umeleta hata ushahidi, vidole nini, hata sura. Wewe unaniambia alikuwa na sisi. Ungepiga wote.
Sema kauli hiyo kuongea mapema, ungetoa kauli hiyo mapema mimi ningejua namfanya nini yule dogo.
Wewe unafeli wapi mwanangu? Mbona unaanza kuimba tarabu mwanangu? Vipi yani tena?
Mimi naimba tarabu, mimi binti kidude, si ndio?
Mimi naona unataka kuwa kama kina nani huko.
Dharau hizo, dharau hizo.
Dharau nini mwanangu? Kazi yokote hizo dharau unazosema sisi. Sikia mwanangu, mimi yule dogo ninavyomchukia ungewapiga wote. Hata mdogo wangu mimi na wewe.
Nyinyi si mnajifanya mnapokea pokea watu, mnapokea pokea watu ambao hamwajui wametoka wapi alafu wana tabia gani.
Unasema huyu kijana mtafutafu hivi?
Unaomjua huyo huyo anamtishia maisha mdogo wangu eti kisa mdogo wake. Mdogo wake ni dhahabu. Ni dhahabu mdogo wake. Sasa yeye anajifanya naweza kwenye hiki kijiji, sisi wenyewe ni wehu. Tunawehukaga tukiwehushwaga. Sijui unanielewa. Tukiamuaga tunawehuka. Kwa hiyo sasa amelianzisha mzee, ukisikia kimewaka huko ujue kimewakishwa.
Sasa unajua mimi nimeshafanyisha vikao vingi sana hapa na pale. Sawa? Mimi sitaki vurugu kwenye kijiji changu hiki. Hayo ni masuala ya kukaa kifamilia muyamalize. Najua tu yataisha muda wote.
Kaka, shikamoo.
Shika adabu yako, shika mikono yako, shika saizi zako. Saizi saa 9. Shule mnatoka saa 7:30. Unafika nyumbani saa 9.
Kaka, nimetoka shule nimekuja taratibu.
Wewe.
Kwambia alipita wapi na alikuwa wapi huyu?
Unauma mama. Tuite ambulance. Ulikuwa wapi? Wewe.
Nimetoka shule.
Wewe Bella wewe. Njoo. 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 Nakuita hapa, waya hapa.
Umetoka wapi?
Kaka, nimetoka shule.
Shule? Shule mnatoka saa 7 wewe. Wewe mtoto umekuwa. Jana wewe ni crazy. Wewe. Unatakia nini wewe mtoto? Alafu sikia. Oa. Dawa yako ipi inachemka ndakuua. Oa sikia maana kwambia kitu. Mimi nachokwambia hivi, huyu dogo popote unapomuona, piga. Unasikia? Yaani popote unapomuona piga.
Oa, sema ruhusa ni kwamba yani akiwa na dadangu wewe piga
Piga wote, yani hakikisha dadangu namleta hapo namnyanyua akiwa ni kilema. Mimi nitamtunza huko ndani akiwa ni kilema.
Huo ndo msemo sasa.
Sio unakuja na babaja au sijui nini.
Huo ndo msemo. Ukiona umekuja hapo uko vibaya, wajua mimi nimemshirikisha kwa shughuli ya dogo, umeona?
Oh, asikia ule dogo inabidi mimi nimfundishe adabu, ajue mimi ni nani. Wao si wanataka mapenzi. Na nitawaletea kweli mapenzi, mapenzi, mapenzi kweli yani.
Sikia serious mwanangu. Oh, na rosto hapa mimi sielewi, mimi na shida.
Mimi sitaki mwanangu hizo issue asubuhi, mimi sipendi mtu akunipanga asubuhi. Baadaye.
Asubuhi yako anafika
baadaye bana, nishaongea wewe unaona unalazimisha au? Wewe baadaye atakutana baadaye kijiweni, shida iko wapi mwanangu? Mbona unataka kubabuaje sana? Siku hizi wamekuwekea jini mwanangu na mdomo au?
Wewe Rosto toka morning
ni msela au? hiyo imeisha. Wewe baadaye.
Yameleta utata kwenye familia.
Basi poa baadaye.
Potea.
Potea.
Sikiliza mzee, kama wewe hutaki vurugu, kupokea wageni kwanza, inabidi ujue huo mgeni ametoka wapi, yupoje, ana tabia gani. Nafikiri hiki kijiji kilikuwa kimetulia vizuri. Ulikuwa ushawahi kusikia ugomvi wangu mimi? Ulikuwa ushawahi kusikia ugomvi? Lakini si leo umeona ugomvi wangu mimi kwa sababu ya mdogo wangu. Na unajua mimi mtu akigusa mdogo wangu siwezi nikavumilia. Kwa hiyo yeye ndo ameanzisha vurugu. Kama ameanzisha vurugu, akiiendeleza mimi nitaiendeleza. Wewe ndo utabidi utajua utafanyaje kama mwenyekiti. Mimi hapo nimemaliza.
Kwa taarifa iliyo nzuri, mtumie mtu afu mkae muyamalize.
Tutumie mtu gani na wakati yeye hataki mzee? Mimi usinichanganye mzee. Sikiliza, mimi nimekuja tu kukupa taarifa tu. Mdogo wangu anatishiwa maisha na anayemtishia maisha bahati nzuri unamjua ni nani. Kwa hiyo ukisikia vurugu yoyote ujue ameanzisha vurugu. Nimekuja kukupa tu taarifa na kwa heri.
Yameleta utata kwenye familia. Unaweza kuindwa kama swala.
Mdogo wangu.
Naam.
Unajua nilichokuitia hapa?
Ndio nataka uniambie sasa.
Unajua sisi hapa tumebaki ni wawili. Mimi na wewe. Na unajua mimi wewe ukitoka hapa mimi nitabaki na upweke, lakini anayokufuata mimi nimeshindwa kuvumilia kwa sababu natishiwa maisha. Mimi naona mwisho wa siku nitakuja kukukosa tu. Kwa hiyo mimi nimechukua maamuzi, mimi nataka uhame utoke kwenye hiki kijiji na naomba unielewe.
Sasa dada yangu, mimi nitatokaje kwenye hichi kijiji jamani? Mbona mimi naona tu ni mambo madogo. Mimi nitatoka kwenye hichi kijiji, mimi sijatukana na mtu tu hivi hivi tu niende bila hata mwelekeo.
Yameleta utata kwenye familia.
Mimi nilikuwa hapo kwenye location hapa, nilikuwa namchimbia shimo yule msenge yule. Maana nimemwona kuna mazingira, nimemwona kabili leo. Leo kwanza namzika.
Oh, asikia mdogo wangu, hakikisha hilo zoezi umemaliza leo.
Ya, leo namzika yani.
Umalize kabisa.
Kwa hiyo dili yote iko hapa.
Sasa sikia, maliza huo mchezo dogo, sasa jifanya mjanja kuna radegi zake.
Ya mazingira yenyewe kama unayajua. Kwa lili poli kwa chini kabisa wameachana na hizi nyumba.
Oya, maliza mchezo. Huu dogo lazima nimalizane naye na radegi zake.
Unasema huna ugomvi na mtu hapa kwenye kijiji? Na siku zote hapo unakuja una hema hema, roho iko juu juu. Unasema huna ugomvi na mtu. Kwa hiyo ni viache au? Sikiliza mdogo wangu nikwambie. Ngoma ikibadilika na mulio ubadilika. Nishajiandaa, nishapanga kila kitu.
Sister.
Bado umekaa hivi?
Kulikoni tena rafiki yangu, mbona tunashtuana?
Wasikia. Kwa sasa hivi dogo yupo hatarini. Wasikia, asikae hadharani Oa, tayari amechimbiwa shimo.
tena.
Oa we. Na hawa masela hawatuwezi. Wanaendeshwa kwa remote. Oa, mimi ndo Guantanamo. Oa we, natembea kimashine gani? Oa, sikia. Huu mchezo tutaumaliza wenyewe.
Unyama mwanangu.
Aisee. Sasa dadangu, ni kweli hatima adeki. Kama imetoka hili, acha basi mimi nikafunge nguo chapo.
Yameleta utata kwenye familia. Unaweza kuindwa
Mzee, unaona? Unaona nakuja? Unaona? Haya ndo niliokuwa na yakataa. Nimekuja tu kwa sababu yako, kwa sababu nakuheshimu. Wewe subiri muda kidogo na mimi naondoka zangu.
Anaonekana kijana na jeuri kweli kweli. Anadharau mno.
Mwenyekiti. Habari yako?
Salama.
Vipi kulikoni asubuhi na vikao saa hizi? Mida ya kazi.
Ingekuwa vizuri tu ungekaa tukajadili.
Nikae? Kwa nini? Kwa nini usiniambie hivi hapa? Mimi niambie mlichoniitia ni nini hasa?
Kaa usiendelee kusimama kama vile askari.
Eh bana, mimi sikiza, sina muda wa kukaa hapa. Kilichopo huyu mwambie mdogo wake achane na mdogo wangu. La sivyo, yaani hapa mimi sina vikao na nyinyi, hamna chochote. Mimi nachokitaka tu amwambie mdogo wake achane na mdogo wangu. Mimi nataka mdogo wangu asome. Hivi anajua mimi ninavyoteseka, nyinyi mnanichukulia sawa, mnaniletea picha za Kihindi hapa kwa mdogo wangu. Oh, oya, mwenyekiti, mimi sitaki vijadiliano na nyinyi, sitaki vikao na nyinyi. Mwambieni mdogo wake aachane na mdogo wangu. Basi.
Mzee, si unaona? Unaona hizi dharau? Hiki ndo nilichokikataa. Sameamua ugomvi. Amekataa na mimi nimemkataa. Na naenda sasa mbele kwa mbele. Ukisikia kitu chochote usiulize. Kilichotokea umekiona.
Kijana ana jeuri kweli kweli. Azana. Acha mimi niondoke.
Yameleta utata kwenye familia. Unaweza kuindwa kama swala kisa. Elimu yako inaweza kuharibika kisa. Jamaa na marafiki wanaweza kukutenga kisa.
Wewe. Uliko wapi?
Nimetoka kwa rafiki yangu.
Mimi na dakika, yani dakika 40 nipo hapa ndani, nimekuja nimekaa hapa upo. Ulikuwa unafanya nini huko?
Kuna vitu ambavyo tulikuwa tunaviandika.
Kwa hiyo masomo yamehamia huko.
Sasa
ina maana sasa hivi hapa ndani hausomi?
Sasa kwenda kumtembelea rafiki yangu kuna ubaya?
Kabla tujaenda mbali. Wewe. Kwa hiyo sasa hivi wewe umeona utoe hizo ngwalija zako hapo na akili yako na ubongo wako ukaenda kuniripoti kwa mwenyekiti sijui nini, oh sijui na kuforce sijui na wewe kinega wako mwenzako sijui ni fani kuhusu mapenzi au sio?
Hivi kaka, wewe unajielewa kweli? Eh? Huli, hulali, huhemi. Yaani unawaza vitu ambavyo havina hata muhimu. Aya, hutaki nipendane na Fani. Unataka nikapendane na nani? Eh? Unataka nikawe na mahusiano na wewe? Wewe utanioa? Utanioa au unanitaka? Kaka, laiti ungejua ninavyompenda Fani, usingekuwa unajichosha akili.
Mimi? Bella. Hivi umefika hatua mimi unaniambia mimi, wewe mimi nikutake mimi?
Sasa
mimi kaka yako umefika hatua unaniambia hivyo?
Mbona unifuatia sasa kwenye mapenzi yangu? Wewe yanakuhusu nini?
Wewe ndio unifuatia hivyo mimi? Hivi una adabu wewe mtoto?
Hivi kaka, umefikia hatua ya kunipiga mimi?
Sio kukupiga
Unashindana na moyo wangu kaka kweli. Kaka hivi. Kaka unajua sikuelewi. Kaka sikiliza nikwambie, mimi siwezi kuachana na Fani.
Umepanda dao sana. Eh? Bei zimepanda.
Kaka, kama
biashara zimepanda bei. Sikia nikwambie, kama mimi ni kaka yako, sitokuruhusu kamwe pendane na Fani. Unanisikia? Wewe unajifanya hutaki kusoma.
Sasa kwa taarifa yako, kuanzia leo siendi shule na madaftari na yachana.
Wewe mtoto, wewe unachukuliaje kwanza?
Si unataka kushindana na moyo wangu, si unataka nikaachana na Fani nipendane na yule rafiki yako. Hivi kaka kweli? Hivi una akili timamu au unajielewa kweli? Kwa wewe umekaa ukawaza ukaona mimi tunaendana na Rama yule mvuta bangi, mimi kweli? Hivi kama kuna kaka wa pumbavu wewe ni kaka wa kwanza. Sasa mimi siwezi kupendana na Rama. Mimi nitaendelea kuwa na Fani na siwezi kuachana naye. Na hilo utoe akilini kabisa. Kuachana na Fani. Toa akilini. Fani siachani naye na masomo sisomi.
Yameleta utata kwenye familia.
Bado yani halijaisha.
Maana nimesikia mmeenda kwa mwenyekiti sijui nini.
Yaani nakwambia jana hiyo hiyo jana tulienda, alituitisha mwenyekiti ili tuyaongelee yaishe, lakini kilichotokea dharau alizozileta yule kaka, yaani mpaka sikuamini. Kwa hiyo mimi nimemwacha, tunasubiri amua anachokiona. Utafanyeje sasa?
Sasa yule kijana anajiamini ana nini sasa?
Nakwambia yani hiki kijiji hiki kimeletewa, yani kama ni kuletewa.
Sasa unaonaje muyamalize?
Yule kaka hataki, tushaongea tushashindwa, rafiki yangu. Mpaka nakwambia hivi ndio hivyo. Oya mwanangu.
Poa.
Vipi?
Sana. Haina kuandika kwa mate. Oa we.
Wino ipo mwanangu, nakukubali. Kwa ndio hivyo. Mimi acha niende, nilikuwa naenda huko naenda kumaliziwa kusuka ili nirudi nyumbani.
Sasa nikwambie, ikitokea tatizo lolote ile nisiwe na mimi.
Ah, wewe usiwaze, wewe si ni jirani tu.
Haya, utaungana.
Funny and bad. Hiyo ndio mapenzi. Mapenzi. Mapenzi.
Mzee wangu.
Naam.
Kuna uvumi na usikia hapa kijijini.
Uvumi gani huu?
Ina maana ujue. Kuna familia ya ule dada hivi mnene hivi. Wanaishi wawili, kaka na mdada. Kuna nyingine familia na hiyo familia ni wageni. Wamekuja juzi kati. Ni mkaka mnene mnene hivi mgeni lakini sijui kama unamjua. Sasa yule kaka na yule dada mimi nafikiri kama wataweza kaoana. Yaani wataoana kabisa.
Najua watauana. Maana hilo swala nalifahamu, nalijaribu kuliingilia kati. Najua muda si mrefu tu mambo yatakuwa vizuri.
Bera, nimekuita hapa ila sijui hata nianzie wapi.
Kuhusu nini Fani?
Bera, mapenzi yetu yana changamoto nyingi sana. Na inavyoonekana kakako ni mkali sana. Nakupenda, napenda maisha. Kwa hiyo ila ambayo inaenda kutokea, naomba tu uvumilie mpenzi. Mimi nilikuwa nimepanga nitoke basi hata kwenye msikiti.
Hivi Fani, unachokiongea unatania au?
Sasa mzee, unaonaje uitishe wana serikali watusaidie hili tatizo?
Hilo nilikuwa nalifikiria. Kwanza baada ya kuita watu wa serikali, itabidi niitishe kikao, mkutano wa kijiji kizima. Afu niwaambie hilo swala.
Yaani mzee, nakuonea huruma. Wewe ni mzee. Unaona umri wako unaenda. Yaani itisha, yani uambie watu kabisa ili hilo tatizo linanili liishe.
Hamna shida, hamna shida. Najua tukishakaa kikao, mkutano na wanakijiji, najua atatusaidia kufanya nini? Kushauri.
Ah, mzee wangu mimi naenda.
Hamna tatizo.
We jaribu, tunafikiri
Hamna shida, hilo litaisha.
Aya.
Sio ni kitu kidogo sana.
Aya, bye.
Okay.
Bera, naomba tu nielewe hivyo hivyo. Naomba iwe hivyo hivyo.
Hivi Fani, ukiniacha mimi utakuwa unaniacha na nani? Eh? Fani, kumbuka mimi ni nani kwako eti? Mimi bila wewe Fani, mimi siwezi kufanya kitu chochote eti. Fani, mimi sitaki uniache Fani.
Naomba tu unielewe. Mimi mwenyewe sijapenda. Hizi ni changamoto za mapenzi. Nitakuja kuumia bure. Na wewe unaweza ukaja ukaumia bure pia.
Fani, maisha mazuri na mabaya yote tuliyapitia. Siumii kwa sababu naenda. Fani, mimi nishakuzoea, siwezi ukaacha ukaondoka Fani. Kumbuka wewe ndio kila kitu kwangu Fani. Fani, mimi siwezi kuacha ukaondoka Fani. Na kuacha hivi kuondoka mimi unaniacha na nani Fani? Eh?
Bila mwenyewe sio kusema sikupendi, ila changamoto ni nyingi. Kumbuka kaka ni mkali sana. Naweza nikafanyiwa kitu chochote kibaya kile. Kwa hiyo naomba tu nielewe mpenzi. Nitakukumbuka tu na nitarudi mapema.
Fani, umeniacha sasa na nani Fani? Fani, wewe kama umeamua sawa, si umeamua, mimi siwezi kufanya kitu chochote. Wewe nenda.
Mapenzi, mapenzi.
Hivi unajua mdogo wangu nakuheshimu sana.
Ya, mimi najua kabisa.
Wa vipi wewe sasa hivi mwanangu nasikia sisi tunamtafuta kulikoni tena?
Mimi unaona mimi Salomon?
Mimi ndo nashangaa.
Kwa mimi msera, afu mimi sifuatiliagi vitu kama hivyo, umeona? Mimi sipo kama wale maseradera, umeona?
Au sio?
Mimi si yani mimi tofauti na wao kabisa.
Sasa usibwate sana. Unajua sasa kilichopo hapa ni nini? Unamuona ukinega?
Namuona.
Wa mimi sitaki mambo mengi sasa hivi. Oh, mimi nakuagiza na kutuma kama barua na ukifika huko chana kabisa.
Amini.
Oh, amsomee.
Oh, hilo naliweza.
Oh, ikiwa mahakamani mimi kesi nitakata mimi mwenyewe.
Uhakika.
Ikiwa kituoni, unasikia? Ikiwa kituoni maelezo mimi nitaandika mimi mwenyewe.
Mimi naamini maokoto unayo.
Oa, sikia udogo unapomuona popote pale, piga. Oa, ikiwezekana uwa mimi niletee maiti. Kingine sasa nachokwambia hapa mchongo. Udogo popote unapomuona. Kuanzia sasa hivi nipigie simu. Namba si unayo?
Nayo.
Ushanielewa? Sitaki ubwate sana mdogo wangu. Maana udogo shanipanda kichwani. Mimi sasa hivi sister hafanyi kitu chochote. Hasomi, yani kusoma na amesema hawezi kabisa kwa sababu ule dogo. Sasa udogo moto unamwakia. Tena unamwakia mchana kwa hiyo hiyo.
Kweupe.
Ushanielewa? Hapo nimemaliza.
Unajua nini yule? Huyo dogo tunanunulia sumu, tunampa kuku, anakula kuku mzima, afu sisi tunamla wenyewe.
Ah, yes, akataka kuwasha pikipiki kupitia mkono wa kushoto na wakati wengine wanapitia kulia. Wewe mwache.
Poa poa babu.
Mapenzi, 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 mapenzi.
Wewe tena unalia. Sikia nikwambie kitu. Ungekuwa na akili, ungelia kwa muda huu. Maana muda wa machozi bado. Hayo machozi unayomwaga unajisumbua. Ungemsubiri ukamlilia mchumba wako siku ya mazishi. Mimi ndo Ramsey. Lester, ngoma ngumu. Mimi hapa.
Mapenzi, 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 mapenzi.
Naam. Wewe sasa ule mshamba yupo. Chapo kwa dakika mbili, yani wewe tukichelewa dakika mbili nampoteza yani tunampoteza kwenye target. Ili kwai. Yeah. Wahi yani kwenye ile njia sasa. Huko chini ndo mtoni dogo ndo anapita ule mshamba.
Fanya kwaye maana ndio kuelekeza, yani dakika mbili nyingi ukichelewa tunampoteza. Yafanya kuwahi. Yaani chachu hii ya kwao hii. Ah, kwenye hii shortcut ndogo sasa.
Oh. Vipi?
Oh.
Yuko wapi sasa?
Tuko mbele nakula, chika mbele hivi. Wapi? Amepita hivi.
Oh, sikia, nimeona. Oh, yule pale. Wewe subiri hapa, wewe kama unatulia, tulia hapo hapo, mimi nitalimaliza hili.
Wa sistere, sistere.
Oe!
Wa oi. Wa sistere, sistere.
Oe!
Wa oi.
Oe!
Njoo kidogo mara moja. Wa, dogo wetu anauawa sasa hivi.
Eti nini?
Oa, tuondoke kama vipi?
Mwanangu subiri ni
Wa, tuna zipo huku, tuondoke.
Oya wapi bana? Yaani leo naua. Siwezi nikakubali mimi kwa mdogo wangu. Wahi mwanangu, sasa nionyeshe. Yaani leo
Kanyaga, sio huko, kichwa, kanyaga hiyo kichwa hiyo. Piga. Shamba huyo. Mimi ngoja nije nikuelekeze, ngoja nije nikuelekeze. Wanipishe mimi. Afu na bahati, dogo sema nini na promise na mchumba. Wewe mwenyewe mchumba tu. Huwa wewe mwenyewe mchumba.
Senge. Wewe unataka mapenzi? Si ulikuwa unataka mapenzi? Ah. Ndio haya mapenzi sasa ulikuwa unataka umeyapata sasa.
Umeyapata Mtu anakuambia kama mama yako.
Shamba wewe. Mtu alikuwa Tulikuwa tunawaambia unataka au utakuja kuletea huu mbaya sasa ndio umeupata wewe. Chinega wewe.
Shamba wewe.
Unaliona? Oh, mapenzi. Oh.
Kafa Manzese mazishi Amekipata huyu.
Sinza. Alafu si anataka yako anataka kuchikuchi, mimi nimempa matikiti.
Hapo hapo yani usitoka tunaua. Oya, tunaua na nyinyi. Yani ni hapo hapo tunazika hapo hapo mazishi ya watu wawili.
Mapenzi, mapenzi, mapenzi.
Tulia basi mdogo wangu. Pole, kaa vizuri kwanza. Niachie mkono.
Taratibu bwana.
Sawa, nafikiri mimi nisipokukanda utapata hata afadhali. Si unaona afadhali kuliko jana.
Si huyu Brown anajifanya ni mjanja huyu. Yaani jana angekaa katulia ndo angenijua mimi ni nani. Yaani ningemcharanga mapanga mimi. Angejua hajui. Sasa anajifanya ni kontao. Yaani mdogo wangu mimi anapitia maumivu kama haya hapa. Ila talipia. Zamu yake ipo. Hamna shida. Mdogo wangu mimi nitahakikisha nimelipa hichi hapa. Yaani hiki hapa takilipia.
Oh, Brownie. Oh. Oh, inakuwaje jomba?
Ah, mwanangu umenishtua kishenzi sana mwanangu. Na umeniita kwa sauti nikasema ndo nikafikiri ndo hao hao.
Sasa unajua nini mwanangu? Mimi rafiki yake Lalama, unaona mwanangu. Sasa mchezo wote ambao ulikuwa unapitika hapa kati, machenga chenga mnayafanya, Ronaldo anampiga chenga Messi, mimi nilikuwa niko pale kwenye benchi na waangalia tu mnachofanya. Mimi mwenyewe kwenye huu mtaa naogope.
Dada inatosha.
Haya niachie.
Inatosha.
Haya lala vizuri sasa. Sogeza hapa.
Elimu yako inaweza kuharibika kisa
Ngoja sasa niende nikakutengenezee uji, unasikia?
jamaa na marafiki wanaweza kukutenga kisa.
Naogopeka, unaona. Sema tu nilivyoangalia michezo ya kitotototo mnaifanya fanya pale. Sasa watoto hawa. Sasa sikia jomba, mwenzio ameshajikataa. Alafu mimi nimekutana naye mazingira.
Amekimbia?
Ametimua na begi mwanangu. Sasa mwanangu, mchezo umebaki ni wa kwako. Mmoja kapewa nyekundu.
Ila sio mbaya, wasikia mwanangu. Mimi sina muda wa kusimama. Maana nilipotoka mwanangu huyo acha. Oa, mimi kuna nimetoka nimekimbiza mapanga mwanangu mijeredi Oa, yani hapa nilipo mimi usalama wangu ni sufuri, haufai. Yani usalama wangu ni yani hautoshi hata kidogo. Wewe sikia, wewe tutafutana baadaye mwanangu, utaongea baadaye.
Mimi usalama upo mwanangu, mimi nipo sasa una hofu.
Sasa wewe kwa na wewe mwanangu utanitetea nini? Wewe hujui nilipotokea. Wewe ndo maana wasema tupo na mimi mwanangu. Wewe wasikia. Wewe baadaye mwanangu, wewe baadaye.
Brownie bwana.
Funny and a bad, hiyo ndio mapenzi. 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 Mapenzi.
Naona umekaa umetulia. Relax, una shida mama. Naona umetulia.
Tumerudi.
Nimerudi, ulikuwa unataka nifie nilipokuwa nimeenda.
Si bora hata ungefia huko. Hivi wewe unajikuta nani hapa?
Yesu, Maria.
Yaani kama kuna watu wapumbavu wewe ni mjinga wa kwanza. Badala ufanye vitu vya muhimu na kimbizana na watoto wa watu.
Yaani ambayo haiwezekani sasa mimi ndo tayafanya haiwezekani. Nishakupa onyo tangia awali. Achana na yule kijana, wewe ujifanya mjanja. Sasa hili nilolifanya lidogo. Hii picha bado hatujaenda kwenye wasijui wanasemaje hapa kwenye Kiingereza. Hivyo hivyo katikati ya filamu. Sasa naenda kufanya sasa utakuja kunishangaa. Mimi kaka yako sifai, mimi sio binadamu. Yaani mimi mwanaharamu. Ajabu.
Sasa sikiliza nikwambie. Ulichokifanya umefanya, na kwa taarifa yako kaka, na kuwa pia utalipa.
Funny and a bad, hiyo ndio mapenzi.
Dada, katikati kwenye kidonda kweli jamani.
Sasa unafikiri nisipopakanda hapo utapona? So unaona pameanza kukauka kauka.
Ndio kuwa na huruma jamani. Katikati kwenye kidonda.
Kwa hiyo leo umeona mimi sina huruma siku zote hizi.
Na basi.
Sasa wewe ndio mwingine, sikiliza nikwambie. Nikikuona tena na kale kabinti kale. Yaani siku moja tu nikuone upo na ule binti. Wewe. Yaani huu dada nitauvua. Nitavaa mwingine. Yaani kama vile sikujui. Utanijua mimi nani? Unaona matatizo leo kuletea? Leo mimi ndo nipo nahangaika. Matatizo umeenda umeyavuta wewe, mimi leo ndo nipo nahangaika. Nikuone tena. Ila kama unajua mimi dada yako kweli kweli, kaa hapo nyumbani tulie. Kama ni wanawake wamejaa.
Utapata mwanamke mwingine wa kwako.
Sasa dada jamani. Yaani mimi mtu nilikubali nikapendana naye. Sijapata matatizo. Leo nimepata matatizo nimepona afu nasema
Mimi nitalipa bili ya maji na bili ya umeme hapa.
Funny and bad, hiyo ndio
Sio wewe utaniambia mimi nitalipa kwa nani?
Sawa sawa, usubiri.
mapenzi.
Si unajikuta sana. Subiri.
Sasa sikia nikwambie, mimi ndo kaka yako. Kama mimi nimekulea humu ndani umekuwa sasa hivi umenipanda kichwani, akili zako zimejiupdate, unaona mimi sasa hivi unaweza kuongea unachokitaka. Wewe.
Sasa na mimi kuachana na Fani utoe akilini. Ya unajichosha bure.
Lakini inabidi uelewe. Utakuja kuimbiwa hii nyimbo, matikiti yamekudondokea, utakuja kujua kama matikiti yanatoka juu ama chini. Alafu inabidi uweke kichwani. Lazima wachane na Fani, iwe isiwe, kivyovyote vile.
Umepata matatizo umepona. Umemuona hapa anakuja kukuona. Kama ulipata matatizo. Kwa hiyo ndo unajifanya na wapenzi sana kuliko yeye. Wewe. Nisiongee mengi. Nasubiri tu nishuhudie kama nilichokiongea kimetekelezwa ama la, ndo utajua hujui. Nitavua udada nivae ngozi nyingine pisha.
Dada, kanda huko kwa chini basi.
Wewe usinielekeze sehemu ya kukanda, nishakwambia. Alafu mimi nikiwa naongea sitaki wewe unaongea.
Basi dada. Na dawa imeisha.
Si nitaenda kuchuma nyingine.
Funny and bad, hiyo ndio mapenzi. Mapenzi.
Oh. Wasikia mwanangu. Mwanangu kipepeo kimepeperuka sana aisee. Mpaka mimi mwenyewe sielewi. Hivi hauna taarifa hapa mtaani ambazo zinazoendelea kuhusu ule dada ule?
Sasa unajua dingi, nikwambie kitu. Huu mchezo hauhitaji nini? Papara wala pupa. Mguu mmoja mmoja mmoja.
Shakuwa so mwanangu.
Unaona mwanangu, ukienda mwili mzima unapigwa mzima, unakufa, unatoka maiti. Sasa mimi ninachoweza kukwambia mwanangu, yule demu bado anakusaka. Hafa kikubahatisha mwanangu, hauna nini? Hauna bahati. Sasa unajua cha kufanya mwanangu? Wewe jikatae. Hebu kimbia yule demu haumwezi.
Sasa sikia nikwambie.
Utoke kwanza.
Oh, sikia nikwambie. Mimi babangu kanifundisha niishi, hajanifundisha kukimbia. Oh, sikia. Kivyovyote vile, ule mtoto wa kike mwanangu, afu mimi mtoto wa kiume, hawezi kanifanya chochote. Yaani kivyovyote vile. Kinguvu aniwezi, kimaneno aniwezi. Yaani unasikia, yaani hapo ndo hapo unaweza kuniambia mimi nimkimbie mtoto wa kike. Mwanangu nasikia, yaani mimi mtoto wa kiume dume, simba. Oh, sikia. Mimi mwanangu hiyo habari achana nayo. Yaani hilo toa kichwani. Yaani maana yake hilo aliniingii. Yaani hapo linakuja hapa linapiga, likija hapa linapiga, linaondoka. Wewe sikia kitu muhimu ambacho unachoona ambao unaweza kunisaidia. Unajua wewe mwanangu mtu wangu wa karibu. Sema yule dogo kashaona msalo nini
Kachanja.
Lakini sio noma. Wewe sikia. Wewe ukipata habari zozote kuhusu ule huu demu, wewe nijulishe ni binyi. Au mambo mengine ya kusema sijui nini haipa.
Haina
Ni nini? Wewe ni mwanangu wasikia, mimi nakuchukulia ndugu yangu. Ushaona?
sana.
Unaona kama ule dogo ashatimba. Kwa hiyo sasa hivi nipo na wewe. Kwa hiyo inabidi wewe na mimi sambamba kwenye hili swala. Wewe sema taarifa ambayo utakuwa unapata.
Haina mbaya.
Hapo ndo umeongea. Sasa mwanangu nakuja unaona babaje mwanangu nimkimbie mtoto wa kike. Ah, hiyo haipo mwanangu. Yaani kiufupi tikiti limevunja jiwe. Ah, wewe unaipokeaje mtu wangu?
Tikiti limevunja juu.
Yaani ni sawa sawa bosi wako amekupa mshahara wakati wa mwezi kulipa hujafika. Hiyo hela utaipokea uende uile na amani. Acha hizo. Mimi mwanangu nimetulia hapa. Wewe kikubwa tu fanya hiyo shida nimekwambia.
Sasa mwanangu.
Fresh tu.
Sasa mwanangu mimi najikataa. Sema unahitaji
Basi sawa. Umakini tu, leo ndo neno umeongea. Muda mwingine hapo tuliko kuna babaja babaje.
umaki. Haina mbaya.
Mapenzi. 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 Mapenzi.
Nipo. Vipi lakini za hapa za kunisahau pia?
Nipo hapa nyumbani kama unavyoniona.
Yaani mpo mnakaa hata kukumbuka marafiki hamna. Yaani ni wewe tu na familia yako.
Mimi siwezi nikakusahau bwana, nakusahauje sasa?
Wewe. Haya bwana. Sasa nilikuwa nataka nikuulize ila swali lakini.
Niulize.
Vipi siku hizi mbona ufiki shule? Kuna nini?
Shule mimi nitakuja, mambo ya kifamilia kishakaa sawa. Sasa hivi sijisikii kuja shule.
Ya kifamilia tena kivipi? Mbona usikuelewi?
Funny and a bad, hiyo ndio mapenzi.
Hongera sana mzee wangu. Yaani mzee umekaa umetulia, huna shida yoyote, kama vile hujui kitu chochote kilichotokea. Huna taa wazo. Eh? Kwanza mzee, shikamo, nimesahau. Hivi mzee, sisi tumekuchagua hapa kwenye hichi kijiji, utusaidie nini? Eh? Yaani mzee umekaa umetulia, umerelax mzee, huna shida yoyote. Kama vile hujui chochote kilichotokea. Eh? Na unajua mimi napitia magumu gani? Mdogo wangu amepigwa, alichokifanyia unajua, ulikuwepo, umeshuhudia. Lakini huna shida yoyote. Hujafanya kitu chochote. Na wakati kila kitu nakijua A to Z, sio kitu cha kuelekezwa. Mzee, tumekuchagua wewe tusaidie nini hapa kwenye kijiji? Na wakati unajua sisi matatizo yetu tunayaleta kwako. Isitoshe matatizo yangu mimi unayajua, ushayashuhudia na kuyaona umeyaona. Lakini huna shida yoyote, umekaa umetulia mzee wangu. Hapo nataka kumaanisha nini? Unajua mzee, mwisho wa siku utasababisha mimi nije kuona kumbe na wewe umeungana kwenye kamati ya hao hapo ambao walimfanyia vile mdogo wangu. Eh? Mzee, naongea na wewe. Unajua mzee, mimi sikuelewi.
Ongea umalize.
Funny and a bad, hiyo ndio mapenzi.
Wewe mwenyewe unayajua, sio mpaka nikuelezee. Kwa nitakuja sasa hivi sijisikii kuja, nitakuja tu.
Utakuja lini na wakati unajua wewe mwenyewe tupo kwenye mtihani? Na ukumbuke mtihani unaisha.
Boy, nitakuja tu.
Okay, basi sawa, tuachane nayo. Vipi kuhusu hali ya Fani? Sasa hivi anaendeleaje labda?
Najaribu kutuma watu wananiambia eti Fani upo sawa, ila mimi sijawahi kumuona. Natuma tuma tu.
Hujamuona? Na maana hujaenda kwao?
Kwa unafikaje kwao? Dada yake alivyokuwa mkali.
Si unaenda tu unamuona dake. Okay, basi sawa, nilikuwa nimepita hapa, kuna sehemu nilikuwa naenda. Nilikuwa nimepita hapa tu nikusalimie, maana siku nyingi hatuonani.
Subiri hata nisonge ugali rafiki yangu ndo tumekula jamani.
Mimi nimetoka nyumbani nimekula. Kwa usijali, labda hata kesho nitakuja. Kweli?
Ongo nakujua sio mpaka uelezee.
Basi kwa baadaye. Aya, bye.
Sio niongee nimalize, nachokiongea kina maana yake. Na nachokiongea nafikiri unakielewa vizuri.
Wewe kwenye fikira yako unadhania kwamba mimi nimelala. Mimi sura silali, niko na tafakari ili niitishe wanakijiji na serikali tufanye kikao. Hili swala ambalo limetokea ni swala gumu sana.
Mimi najua umelala kwa sababu umetulia. Hakuna suluhisho yoyote ambayo umeishika, hujafanya kitu chochote cha kuonyesha labda una ushirikiano na mimi. Eh? Hujawahi kuja nyumbani hata siku moja useme unakuja kumuona mdogo wangu ama umeagiza watu. Yaani umekaa umetulia, huna shida yoyote, kama vile hakuna kitu kilichotokea. Hapo nitakuelewaje mzee? Hakuna vya wanakijiji wala nini. Hivi kipindi hilo tukio linatokea wanakijiji walikuwa hawapo? Eh? Hakuna vya wanakijiji, yani kilichopo mimi nachokitaka ni haki. Nataka haki itendeke kwa mdogo wangu. Alichokifanyia amefanyia kitu cha ukatili sana. Na watu wanaona, wewe mwenyewe ulikuwa unashuhudia mzee. Kwa mimi ninachokitaka ni mguu wako, mguu wangu uko huko.
Okay, unachokizungumza ni kizuri. Kwa hiyo kesho asubuhi nitakupitia nyumbani afu twende.
Sio unanipitia mimi mwenyewe kesho alfajiri. Mimi ndo nitakuamsha twende huko tuwafate huko huko.
Nakusikia. Hamna shida.
Basi poa, hapo nafikiri nimemaliza.
Utanikuta niko salama hapa nyumbani.
Mapenzi. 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 Mapenzi.
Mchumba kama kambuzi. Mtoto wallahi huu. Shumbi kamwaga. Wewe Bella.
Bella.
Be.
Hebu njoo hapa.
Nini?
Wewe. Hiki chakula umepika ama tu umeunga vitu tu ukaniletea kwenye sahani?
Bora hata ningeweka sumu kafa.
Mzozo wangu niua.
Mapenzi, mapenzi, mapenzi,
Kanipenda mwenyewe.
mapenzi,
Kanipenda mwenyewe.
mapenzi.
Hodi. Za saizi?
Sio salama, nikusaidie nini?
Hebu na vile ulichonitia na kazi nyingi za kufanya kaka, usinipotezee muda wangu.
Kuna nguo zangu nimeweka pale. Chapo na haraka ukafue.
Sikiza nikwambie, muda wa kufulia nguo umeshapita kwa sasa hivi. Mind your business. Fanya vyako nifanye vyangu. Sijui umenielewa?
Inna lillahi. Wewe.
Nini?
Sasa hivi nimekusomesha, unanitupia Kiingereza. Mind your business. Sasa sikia nikwambie. Hicho Kiingereza mwenyewe unaongea, mimi nimekiongea town, muda town here here. Usinipande kichwani. Kafue zile nguo.
Kwanza umezeeka, si ukatafuta mke wao na kufulia nguo. Mimi nikufulie nguo. Ujioni umezeeka kakaangu, sasa nikuibie siri. Kaoe.
Sasa sikia. Mimi nimekulea wewe, hujanilea mimi. Hiyo jeuri yako mama. Naiangalia kwenye muda na saa. Muda wako ukitimia, utanyoka. Tena utatulia. Mimi ndo nakwambia. Toka mbele yangu.
Natoka unafikiri natoka unafikiri stoki nyo
Wewe ndakupiga.
Jamaa na marafiki wanaweza kukutenga kisa mapenzi.
muone.
Funny and a bad, hiyo ndio mapenzi. Mapenzi. Mapenzi.
Nimekuja kumwona Fani, sijui kama nimemkuta.
Wakazi gani unamdai?
Salamu tu nilikuwa nimekuja kumuona.
Salamu. Amekuandikia SMS akakwambia kwamba ana shida na salamu yako.
Mimi sijaongea naye, nimekuja kumuona.
Kumuona. Kwa hiyo kipindi chote hichi leo ndo umeona uje kumuona. Au leo ndo umepata muda wa kuja kumuona huyo Fani.
Sababu kuna vitu nilikuwa navifanya siku hizi, ndio maana nimekawia kuja kumuona.
Basi kwa taarifa yako, hivyo vitu viendelee kukusumbua, achana na mdogo wangu. Hivi kwanza nyinyi niwaulize, nyinyi mnamtafutia nini mdogo wangu? Eh? Mdogo wangu mtamu ana nini? Mbona mnamkimbiza kimbiza sana? Amewakosea nini? Kwa hiyo na wewe umeambatana kwenye kundi la wenzako huko. Kwa hiyo umetumwa, ameona alete design mpya. Kwa taarifa yenu mzima. Tena mzima haswa, tena naombeeni tena kwa taarifa yako. Uwafikishie huko wenzako huko mnaolingana akili. Waambie waachane na maisha ya mdogo wangu. Waachane na mdogo wangu wewe binti wewe. Wewe usijiingize kwenye vitu ambavyo huvijui. Usijiingize kwenye mchezo ambao wewe hujui kucheza. Waachie makontawa wacheze. Sijui unanielewa?
Ndio, mimi nakuelewa, lakini ni salamu tu dada, hata kuna vitu vingine.
Wewe hizo salamu zako amekwambia ana shida na salamu zako. Amekwambia ana shida na salamu zako. Tena sikiliza nikwambie tu. Kwa wema. Leo nipo kwenye mudi nzuri, sitaki uniharibie mudi bibi wewe. Sijui unanielewa? Kwa wema tukistaarabu bibi wewe, njia iliyokuleta unaijua vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo naomba kwa tua miguu hiyo, miguu yako hiyo, rudi ulikotoka.
Okay. Basi akija mwambie nimemsalimia.
Wewe. Akija nimwambia nini? Naomba nenda. Au nataka nisimame? Nisimame?
Amna.
Hiyo ndio mapenzi. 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 Mapenzi.
Wewe. Kwa hiyo leo umekaa mkao kama unasubiria vita, ina maana hapa leo ndani hatuli.
Tutakula nitakapojisikia kwenda kupika nitaenda kupika. Sasa hivi sijisikii kwenda kupika.
Kwa hiyo wewe mama hapa ndani umeamua ni adhabu ama unaleta ushirikina kwamba mimi sasa hivi Unataka nikikaa niwe naropoka ropoka. Yaani mimi kakako ni kila muda niwe naropoka ropoka. Unataka univalishe dera.
Wewe kama unataka kula nenda upike. Sasa hivi mimi nimekwambia sina muda ya kwenda kupika.
Sawa. Na mimi ikifika muda wa kuemea nitakwambia nitakapojisikia kwenda kutafuta hela nitaenda.
Nyo, subutu.
Nisubutu.
Subutu ache kuemea.
Aha. Afu wewe kinyamkela wewe. Afu najua wewe mwanamke unanichukulia sawa. Yaani na maana huko kote huko mtaani umetamba, umefanya unavyotaka unaamua, yaani ukanyaga hapa nyumbani kwangu. Oa. Umekanyaga kwenye tanuri, afu ile tanuri inawaka moto kweli. Naongea na wewe unanitizama kama na kumbe na mwenyekiti. Ah, kwa hiyo anifuata nyumbani nyewe wote. Mmeniunganisha.
Bila shaka wewe ndio Brown.
Mimi ndo Brown, anatakaje? Kuna nini?
Nisaidie kidogo.
Sio bana wewe. Unashika kama nani wewe? Bana, wewe.
Twende, acha ujinga.
Ah, bana pole pole bana, mimi nimeua bana, sijaua bana, niache.
Twende, hakuna cha bana, twende twende. Oya. Pole pole mbele.
Nimeua bana.
Tulia.
Yameleta utata kwenye familia.
Wewe mwanangu wa faida. Wewe. Mwindi mweusi.
Karibu. Karibu.
Asante. Vipi, nimemkuta?
Nani?
Sasa unaishi na mtu mwingine hapa tofauti na kakako au?
So unamtafuta kama nani? Au ndo wale wale?
Haina maana.
Hayupo.
Haina maana. Sema vipi mpenzi wako ashapona? Maana nasikia alipondwa pondwa. Ila sio kwa nia mbaya.
Wewe basi swali langu mimi na mpenzi wangu wewe anakuhusu nini? Unauliza kama nani? Kwanza wewe ni nani?
Najua nini? Kumbe jeuri haijaisha, ila usiwaze, itaisha tu. Hii ni dunia, itakufunza.
Wewe sikiliza, ushikie adabu yako hapa hapo nyumbani kwenu. Sawa? Masuala ya kunichekea chekea nini? Masuala ya mpenzi wangu wewe anakuhusu nini? Ongea kilichokuleta uondoke. Na kama unamtafuta huyo kinyago mwenzako hayupo. Sijui hata alipo, kamtafute.
Unajua nikwambie kitu. Simba akikuchekea, akikuonesha jino, sio kwamba anakuchekea. Anataka kukumeza. Wewe makini sana binti, kwa sababu wamebadilisha mchezaji. Kwa katoka huyu kaingia mwingine, na mimi sipendi kushindana na watu regerege. Unajua nikwambie kitu kimoja. Hayo maneno ambayo unayaongea na huo ujasiri ni kwa sababu bado.
Sikiliza, iwe mwanzo na mwisho ukanyaga hapa nyumbani kwetu. Unaweza kwenda.
Nimekuelewa. Afu jeuri haijaisha. Ila itaisha. Labda sio Robert.
Mapenzi, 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 mapenzi.
Ah, mzee shikamoo.
Marhaba kwema.
Na kwema kabisa.
Shikamoo.
Marhaba, hamjambo.
Na hatujambo, tunamshukuru Mungu, sisi tupo tu.
Fani, habari yako Fani?
Ni nzuri kama unavyoona mzee wangu.
Uko vizuri?
Tupo vizuri kabisa.
Mambo sio mabaya.
Sio mabaya, tunamshukuru Mungu tu.
Vipi, unasikiaje mguu na mkono?
Nipo vizuri hapa tu, nipo vizuri.
Najua Mungu atasaidia tu.
Ni kweli Mungu ashaanza kusaidia saidia hivi, nasikia tu nipo vizuri tu. Yeah.
Sawa.
Sawa, sisi tupo tunanyosha misuli tunaenda hivi.
Okay, na mimi naenda kumuona jamaa amenipigia simu kwamba ana matatizo, kwa hiyo na nafika kumuona kwanza nyumbani kwake.
Basi poa, mimi nahisi haina shida. Sisi ndo tunanyosha hivi.
Hamna tatizo.
Tutaonana tu hata siku nyingine mzee wangu.
Okay.
Haya.
Mapenzi,
Kwanza samahani. Samahani kwa usumbufu, kwa sababu huenda huko ulikuwa na kazi zako umezitupa huko. Nimekushtukiza, nimekuomba kuongea na wewe.
Bila shaka unaweza ukaongea.
Yaani kiufupi nashukuru kwa kuitikia wito wangu. Mimi nilichokuitia kwa sababu mimi kwa upande wangu kile kipindi ulikuwa ofisini sababu ulituhoji nikaongea, ila mimi nikaongea machache makubwa makubwa, lakini ilikuwa ni story ndefu sana. Haya mambo yalikuwa yameshanifika sehemu, yalikuwa ni marefu sana. Mimi nikaona kwenye simu ningekwambia, lakini nikapenda mimi na wewe tuongee live, nikaona ndio inapendeza. Na namshukuru Mungu umekuja kunisikiliza. Mimi bana sina mengi sana, kwa sababu siwezi nikafanya marefu au na kazi zako huko. Mimi kiufupi kitu ambacho nimekuitia, nimekuita ili nikwambie asante. Nashukuru sana kwa ulivyonisaidia, umenisaidia sana sana. Yaani kwangu mimi umenisaidia sana, kwa mimi na familia yangu.
Judy,
Be?
usiende mbali sana. Kwa sababu sidhani kwamba kuna mwanaume yoyote yule ambaye angeweza kukataa kusaidia, kwa sababu kitu sichokielewa, wewe ni mwanamke mzuri, na sidhani kwamba ningekataa kusaidia na wakati na uwezo wa kusaidia wewe.
Asante.
Sioni kwamba nitakuja kupingana na hisia zangu, hapana, bali nikueleze ukweli, nitokea kukupenda, na hiyo kutokea kukupenda namaanisha kweli. Najua umepitia mengi, umepitia vingi. Maybe pia mimi hujui story yangu niliyopitia hapo nyuma, na sidhani wala sijui kwa nini nimekupenda. Itakuwa ngumu kunielewa, ila nitaomba uzipokee hisia zangu, na sidhani kama utakataa kuzipokea, kwa sababu moyo wangu unaniaminisha kwamba lazima nitazipokea, na sitapingana na hisia zangu nilivyo kama nilivyokuambia awali. Nakupenda.
Nimekusikia, ila kwa sasa hivi siwezi nikakupa majibu sasa hivi. Nitaenda kujifikiria kwanza, nitakupa majibu nafikiri, ila sio kwa leo.
Sitaforce kupata majibu ya sasa hivi kwa sababu mimi ndo nimependa. Hili jambo limekuwa geni kwako wewe. Kwa maana sitaforce kupata majibu ya sasa hivi. Ila ninachoamini kwamba popote, muda wote, majibu yatakuja ikiwa kama ninavyotarajia mimi.
Sawa, usiwaze.
Okay.
Mapenzi, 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 mapenzi.
We. Safari ya wapi bibi wewe?
Nimekuja kumwona Fani.
Fani wa kazi gani?
Nimuone tu.
Umetumwa au? Ulienda huko ujela kumwangalia kaka yako akakwambia uje kuangalia kama amekufa ama bado ni mzima. Kwa taarifa yako sasa nenda kamwambie alichokifanya bado, yani hii bado, hii ni mwanzo. Bado yupo mzima na endelea. Sasa wewe binti wewe unijui vizuri nafikiri. Nilichomfanyia kaka yako na wewe kitakufuata ama ndio unachokitaka?
Mimi sipo huko, naomba nimuone mara moja.
Sasa sikiliza nikwambie kitu. Ama wewe unachokitafuta unatafuta nikufanyia kama nilichomfanyia kaka yako. Eh? Unataka umfuate huko aliko jela na wewe ukaonje. Yaani kama utaki, naomba wachane na mdogo wangu. Kaa mbali na mdogo wangu. Unanisikia vizuri? Kama sio hivyo utamfuata kaka yako. Nasikiliza nikwambie kitu kimoja. Njia iliyokuleta kufika hapa unaijua vizuri. Ama unijui mimi? Wewe toka hapa. Toka hapa nasema. Naongea na wewe. Muone na miguu kama fimbo ya full table. Changanyia rangi sasa hivi.
Mapenzi, mapenzi, mapenzi.
My baby Lazizi. Leo kabisa ndo nimeamini kwamba hata mapenzi yetu hayana mipaka na Mungu. Cheki hata Mungu ameruhusu kwa mvua kakanyesha. Baby, nakupenda sana wewe.
Unajua nikwambie kitu?
Yameleta utata kwenye familia.
Kila niangalia nakumbusha upendo wako. Yaani wewe ndo dunia yangu.
Unaweza kuindwa kama swala kisa.
Yaani siwezi ishi bila wewe.
Mapenzi yangu kwako hayana sharti wala hayana mipaka.
Elimu yako inaweza kuharibika kisa.
Unajua nipokuwa sijakupata, maisha yangu nilikuwa naona kwamba ni magumu sana.
Jamaa na marafiki wanaweza kukutenga kisa.
Natamani hata tupate watoto, hata nikiwa natoka kazini nipate basi hata wakuja kunipokea baby.
Funny and bad, hiyo ndio mapenzi.
Ah,
Wanakuacha ndani tu unapika.
Fani umefika mbali, watoto tena.
Ni mapenzi tu baby, mimi nakupenda sana kuliko kitu chochote.
Fani najua unanipenda. Mimi mwenyewe nakupenda. Yaani wewe Fani, kwenye maisha yangu nikukosa. Sijui nitaishi. Kwanza siwezi nikaishi bila wewe.
Usije ukaota ndoto hiyo. Usije ukaota ndoto hiyo kabisa ya kuseparate na mimi. Nakupenda sana Bella.
Yaani Fani,
Sijui unanielewa.
nakuelewa, unajua nini? Kama kuna kosa ambalo siwezi nikalifanya, kukuacha wewe.
Ndio maana nasema wewe kwamba kila siku una akili. Kama bado unaniwaza, unanifikiria, hiyo ni akili tosha kwako.
Fani, twende nyumbani.
Mbona na haraka baby? Mimi nimeenjoy, nataka tu tubaki hapa hapa.
Mimi mwenyewe ndo hivyo, ila tu muda hauruhusu.
Ruhusu kivipi jamani? Sina kamvua kananyesha tu, tunabarikiwa tu kidogo kidogo humu.
Wewe, twende nyumbani bwana.
Haya basi, ila tukitoka kwenu tunaenda moja kwa moja kwetu.
Hamna, tunabaki kwetu.
Baby.
Sasa
Haya basi, siwezi nikakukatalia chochote kile.
Mapenzi yameleta utata kwenye familia. Unaweza kuindwa kama swala kisa. Elimu yako inaweza kuharibika kisa. Jamaa na marafiki wanaweza kukutenga kisa. Funny and bad, hiyo ndio mapenzi. Mapenzi, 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 mapenzi.
unajua nini? Nimeingia jikoni nikaenda kupika. Saa ngapi sijaunguza mboga. Nikaviacha hapo, nikaingia ndani nikaenda kulala.
Basi wewe sasa ndio umekuwa kama mimi. Mimi sijui juzi sijui lini mboga zimeungua. Yaani moja kwa moja nikaviacha kabisa nikaenda kula, nikasema hapa siwezi nikaendelee.
Wewe ni tabia yako. Wewe ni tabia yako. Maana siku moja nilikuja kwenu nikakuta unaunguza maharage na upo ndani kabisa.
Lakini mimi hapo inakuwa inanitokea. Yaani naweza tu hata nikakaa hapo nikasikia tu harufu imetoka mchoo, basi tayari.
Yaani kakangu angekuwa hapa, ningechalazwa mabata hapa, mabata, makofi.
Alafu vinikumbusha. Mbona nyumba yenu ni kubwa sana alafu unaishi wewe peke yako? Huogopi?
Niogopi. Kwanza nishazoea kwanza. Kwanza kama mwenyewe alikuwa ashanisumbua mara nyingi sana, aende huko.
Kwa hiyo unafurahi kabisa nini, una enjoy, unaona tu maisha yanaenda ukiwa unaishi kwenye nyumba kama hii.
Si enjoy ila tu napenda.
Ah, wewe. Haya bwana.
Alafu mimi kuna taarifa ambazo nimezisikia shuleni. Hivi yule Rosa ambaye mnakaa kwenye kiti kimoja pale shuleni. Nimesikia tena mimba. Na ni kweli usibishi.
We. Nani amekwambia hivyo?
Si nimesikia shuleni.
Ni uongo. Mbona mimi sijui hiyo taarifa wakati mimi ndo nakaa naye?
Ni uongo. Wewe si unatokaga shuleni huko mbio. Unikumbuki hata mimi nabaki kule nasikiliza ombea wewe.
Sasa mimi nakuwa tunabaki kule unasikiza ube.
Sasa
Lakini hata kama mimi nisijui wakati mimi ndo nakaa naye.
unakaa naye lakini humuulizi chochote, humuoni.
Sasa mimi nitamuulizaje hiyo taarifa wakati mimi mwenyewe sijawahi hata kuisikia? Ningekuwa nishawahi kuisikia ningemuuliza.
Ukimuona tena shule, mimi sio mimi. Utakuja kuniambia hapa nyumbani, si amefukuzwa?
Nikimuona.
Amefukuzwa nyoko, kama hujui utakufa. Alafu pale shuleni kuna kaka ambaye nakuonana naye.
Ah, unaongelea yule
Anakaa nyuma yako, sijui anaitwa Richard, sijui ni nani.
Richard.
We.
Ah, yule pale ni rafiki yangu tu kawaida tu kama wewe. Kweli?
Niwe makini maana hapa unaweza kunificha mambo. Yaani wewe mambo ambayo unanificha, hutaacha kunificha na hili.
Sikiliza nakwambia sasa, yule pale ni rafiki. Yaani rafiki yangu tu wa kawaida, tena story tu za kawaida, labda tu mambo ya shule basi. Mimi siongee naye vitu vingi sana, labda kiufupi tuseme yani kwa sana eti kivile. Aka story tu za kawaida za pale shuleni basi.
Okay, tufanye hivi, tuingie jikoni tupike tule. Maana nishaisikia.
Yaani hapo umeongea la maana. Mimi mwenyewe hapa nina njaa, nimetoka nyumbani hata kula sijala.
Ah, twende kupika sasa.
Mapenzi, mapenzi, mapenzi.
Dada, hii hali ya kula ubaba mchana amna. Yaani tumbo lipo wazi wazi kabisa kama vile sijara.
Hujala. Katafuta chakula kingine sasa ule ili ule ushibe uvembelwe. Ndio utakubali kama umekula ama hujala.
Ah, basi aishe tu, ila mi kama vile sijara kweli.
Kwa hiyo sasa wewe raundi hii watakutoa shingo, waniletee shingo yako ikiwa inaning'inia kabisa.
Wakina nani? Mimi sasa sisi wafii watu wengine.
Wacha we. Yaani sasa hivi umepandisha bega. Umejiona we mwanaume. Mbona kile kipindi wamekukunguta kidogo nusu ufe. Sasa hivi ndio umeona umekuwa na nguvu. Ama siku hizi unanyanyua vyuma. Sikiliza sasa nikwambie, wewe nisikilize ninachoongea. Ninachokiongea hapa ni kitu cha muhimu. Huyo kaka huyo anakaribia kutoka jela.